DCI Fredrick, Senior Dave, kimbieni mbio sana. Wachaneni na bibi ya OCS, kimbieni mbio na mjipe shughuli. Huyo mwanamke ni mjanja sana. Huyo mwanamke ni mjanja sana. Mmemwambia, mmempigia simu mkamwambia mkutane mahali fulani. Yeye anawaambia ako sokoni anakuja. Wakati mmejaribu kutrack simu yake, mkaifuata, mkampata kwa wapi? Kwa shamba. Ako kwa shamba, anapiga simu anawaambia ako kwa soko. Ukitaka kujua huyu mwanamke ni mkora wa hali ya juu. Ukitaka kujua huyu mwanamke ni mkora wa wakora, linganisha statements zake hizo. Anasema ako sokoni, ndio huyu mmempata kwa shamba. Ukitaka kujua mwanamke ni mkora. And then after kumpata kwa shamba, sijui alikuwa nini anachimbia nini hapo chini. Amekaa kwa shamba katikati. Ni nini hiyo anachimbia chini na chupa kwa mkono? Anawadanganya hiyo ni mafuta. No, hiyo si mafuta. Kumbukeni kazi ya OCS anatoanga wanaume sperms. Chungulieni ndani hiyo chupa. Hizo ni sperms za wanaume. Hakuna kitu mafuta hapo. Na hatujui alikuwa anachimbia chini nini. Hatujui kama alikuwa anaroga hizo masperms. That's why hata unapata wanaume wengine ni vigumu kuzaa. Kwa sababu walirogwa, sperms zilirogwa. Hawezi pata watoto. And then huyu mwanamke anaambia ati awapeleke kwa nyumba ya OCS. Nyumba ya OCS yenye iko na fridge ya maiti, nyumba ya OCS yenye iko na magaidi, nyumba ya OCS yenye imejaa mabunduki, nyumba ya OCS yenye iko na sperms za wanaume zimepanga. Anataka kupeleka DCI Fredrick kwa hiyo nyumba. Hii, wewe usituone kama matako yako wewe mwanamke. Usituone kama matanye yako. DCI Fredrick yeye ndiye target. Wakati Senior Dave alipelekwa Lamu, tulisikia vizuri sana akiambia bibi yake their target is DCI Fredrick, aende wamumalize, aenda uawe. Kwa sababu Mungu anatupenda, mission failed. Mission failed. Na OCS sasa anatumia kila njia kupata DCI Fredrick. So Senior Dave, run for your life. DCI Fredrick, run, baba run, we need you. We still need you, run for your life. Yeye anapata bwanake anafanya hizo makosa zote. Mbona asiende kuripoti kwa police station? Mbona asiende kuandikisha statement? Aseme bwanangu ako na wafu kwa nyumba. Bwanangu ako na fridge ya wafu kwa nyumba, na kwa hizo fridge kuna wafu. Bwanangu anatoanga watu sperms na kwa nyumba kuna sperms. Bwanangu kwa nyumba yake iko hii room. Na kwa hiyo niliwaambia, kwa hiyo nyumba ya OCS mabunduki ndio ziko hapo ndani. Remember yule kijana, toka kijana kadogo almost alikuwa kama 17 years. Imagine ndio OCS alichukua akamweka kwa gate kama watchman na akampa bunduki ngapi? 3 bundukis. 3. Alafu ndio huyu mwanamke anaambia DCI Fredrick waende kwa hiyo nyumba. DCI, don't try, oh, don't try. I don't try to go in that house. You will lose your life. You will lose your life, oh. Mpaka saa hii mwanamke ajaenda kuandikisha statement. Nia yake ni nini? This woman has an hidden agenda. A commission. Anajaribu kuwachanganya pale, but I thank God DCI Fredrick anaona mbele. DCI Fredrick anaona mbele. Si mtu hivi hivi.
Hata hiyo shimo yenye amesema OCS ako na mahali penye anatupanga, anauanga watu akitupa. Hiyo shimo muambieni, si amewapea location. Nyinyi fanyeni uchunguzi wenu. Wachana huyu mwanamke. Kama aliwapea location ya hiyo shimo, nyinyi chukueni backup, mwende muone kwa hiyo shimo ni ukweli anaongea ukweli ama ni vako. Nyinyi pekee yenu nendeni tu, chukueni time yenu polepole, mkuwe na backup yenu, mtembee mkiwa keen, mwende kwa hiyo shimo. Kama mtapata watu ambao wameuawa na wako ndani ya hiyo shimo, and then ndio mtajua kumbe labda huyu mwanamke anasema nini ukweli. Lakini kabla tufanyie vitu, wewe don't try. Don't try, or that woman is on a mission. Na huyo mwanamke ni mchawi. Ni nini alikuwa anachimbia pale chini? And then after kuwaona anashtuka, anaficha simu kwa matiti. Anasema OCS anamtumia threatening messages. Can you check that phone of that woman? Oh. Hakuna cha threatening messages, wanaongea vizuri sana. Hata labda OCS ndiye amemtuma afanye vitu yenye anafanya hapo kwa shamba. Shamba ya mtu, sijui anafanyia nini uchawi kwa shamba ya mtu. And then alikuja kwa ofisi akaambia senior Dave amsaidie 30 bob, 30 bob, hana bila ataenda amsaidie 30 bob, hana kitu. Ndio huyu kwa shamba wanampigia simu apeane pesa wenyewe. Si ndio huyu anatuma pesa immediately, anapigiwa simu anatuma pesa. Zimetoka wapi? Run for your life. Hata achana hiyo mission. Senior Dave arudi streets. Tukiendelea kutafuta pesa ya Zanzibar, yeye akiendelea na kazi yake ya street. Wachana na OCS mwenyewe. Kuna siku Mungu atamweka chini na mwenyewe atajileta. Kwa sababu vitu za shetani, my people, kitu ya shetani haidumu. Kitu ya Mungu amekupa ndio itadumu milele. Lakini shetani anakupa, anakuonjesha tu. Shetani ni ule wa kuchukua na kuonjesha, eh? Hivi tu. Akisha kuonjesha ukiona ni tamu, ataanza kufikisha ndani ya mdomo. Akishafikisha ndani ya mdomo utatafuna ukimeza. Na ukimeza itatoka. Na inapotoka, hiyo ndio masaa unasikianga alikuanga Illuminati, ndio huyu anahara anakufa. Alikuanga Illuminati, ndio huyu watu wenye alikuwa anaua wako kwa kichwa wanamsumbua, amekuwa mwendo wazimu. Give that OCS time because we serve God. OCS atajileta na ataomba msamaha. The moment tutamaliza mavingumu penye nguvu zake zinatoka, mtaanza kuona tu watu wakikuja wenyewe kwa ofisi ya Senior Dave. Hata huyo mjinga Charles, eh? Huyo mjinga anajiita Officer Charles atajileta tu. Hata huyo Bravo, huyo mwenye mnaonanga ati yeye ndiyo mkubwa wa magaidi, atajileta. Kuna siku Mungu anaandaa. Kuna siku Mungu anaandaa. Wale ambao walikuwa na viburi, wale ambao walikuwa ndio kujifanya kutumikia shetani, kuna siku Mungu atawashusha chini. Watanyenyekea, my people. Yaani mtakuwa surprised kuona Bravo kwa studio ya Senior Dave kama amepiga magoti anaomba msamaha. You will be very surprised. You will be surprised mkiona OCS kwa magoti kwa studio ya Senior Dave. Na hiyo lazima itatendeka, maana tunamwabudu Mungu, tunamwabudu Mungu aliyetupa mwanaye pekee Yesu Kristo ambaye ako hai. Itatendeka kwa jina la Yesu. Let us give them time. Wao wakitaka kuua watu innocent, wacha waue tu. Kwa sababu hata serikali si mnaona isaidii. Serikali haijakuja kusaidia na ina watch. Na hata serikali yenyewe ukiitumia ndio tena inaenda inahongwa, ina achana na story. Sasa tufanyeje? Sisi tutegemee tu Mungu. Wakati Mungu atasema leo ni siku yenu ya kwenda chini, mtaona wakijileta. So DCI Fredrick, toka. Vile Senior Dave alikuwa amesema muachane na hizi mission za OCS, achana nazo. Maana watu wanatumia uchawi. Achana nazo kabisa. Run. Don't risk your life, my people. Senior Dave and DCI Fredrick, we love you so much.
We love you. We lombo of you. Run. Achana na huyo mwanamke. Hata hayuko tayari kuokoka. Hakuna kitu ya kuokoka hapo. Hakuna. Mimi nawaambia saa hii, huyo mwanamke ako na mission nyingine kali na mtakuja kujua baadaye. Mtakuja kuniambia na mtakuja kujua baadaye. Huyo mwanamke ako kwa mission nyingine kali sana. Anataka kuwamaliza. Yes. So my people, see you. Before I end this video, tafadhali. Hey, tafadhali, wewe ambaye unanitazama pale, wewe ambaye unakutana na video yangu hii kwa mara ya kwanza, tafadhali nionyeshe upendo wako kwa kusubscribe tu. Just subscribe to Nelly TV. Hawalipishi anything, hawalipishi chochote. You just subscribe. After subscribing, watch the video. View this video and then you like. Yes? Just like, you like. Na Mungu atakubless. God will bless you. God will bless you. Hey, bye bye.